Unaitwa Kwame Mchauru, mimi ni mratibu wa sanaa za jukwaani hapa Nafasi Arts Space. Nafasi ni kituo cha sanaa ambacho kimeanzishwa mwaka 2008. Kituo hiki kinahusisha sanaa za aina mbalimbali, maana sanaa za ufundi, sanaa za mikono pamoja na sanaa za jukwaani kwa maana ya muziki, dance, maigizo, comedy na kadhalika. Kwa hiyo kwa kweli sanaa, kwanza sanaa ni pana na sanaa inagusa maisha yetu ya kila siku. Ukiangalia vitu ambavyo tunavitumia vingi vimekuwa design, kwa maana kwamba vimetengenezwa na watu ambao walikuwa na jicho la sanaa ndani yake. Kwa hiyo sanaa ni maisha tunayoishi sisi wote. Na ukiangalia kwa mapana zaidi, naona sanaa hapa Tanzania vijana wengi bado wana changamoto ya kutofuata utaratibu wa kutaka kujifunza, hata kama mtu ana kipaji, sababu wenye vipaji ni wengi, lakini kuna umuhimu wa kijana kupata mafunzo au kuendeleza katika kipaji kile alichokuwa nacho. Na changamoto nyingine ambayo naiona ni kwamba vijana wengi wanaangalia sanaa ile ambayo wanaiona kila siku kwenye television au kusikia kwenye maredio, kwa maana ya muziki, na si muziki wote. Vijana walio wengi sasa hivi wanaangalia muziki, labda tunaoita muziki wa kizazi kipya, lakini sanaa ina fursa nyingine zaidi ya muziki pekee yake. Fursa hizi ndio kama hizi ambazo zinapatikana hapa Nafasi Arts Space, ambako sisi si kwamba tu tunawaleta vijana kuja kufanya sanaa, lakini pia tuna fursa za masomo. Sasa hivi tumefungua Nafasi Academy ambayo ina vijana takriban 14 wa mwanzo kabisa, na hii ni program ambayo itakuwa ni endelevu. Na lengo la kuleta hapa kwa vijana wao tayari walikuwa wana vipaji huko walikotoka, lakini tuliona kwamba kuna maeneo mengine ambayo wanahitaji. Kwa mfano, unakuta kuna wasanii wana vipaji vingi sana, lakini kwenye upande wa ujasiriamali au namna ya kunadi kazi zao ni changamoto. Kwa hiyo hizo ndio maeneo mengine ambayo tunataka hao vijana wakiwa wanapitia programu yetu hapa Nafasi waweze kupata pia mafunzo ya aina hiyo, ili hata baadaye akitoka hapa akisimama mwenyewe au hata kama akiwa na meneja, lakini anaweza akaelewa kazi ya meneja ni nini, wajibu wake ni nini, badala ya tu kupelekwa pelekwa. Kwa sababu tumesikia malalamiko mengi, watu wanalaumu meneja, wengine wanasema wameibiwa, lakini yote ni kwa sababu hawafahamu namna gani wanaweza kufuatilia kile wanachokihitaji. Kwa hiyo Nafasi Arts Space tumejikita zaidi katika maeneo hayo kuhakikisha kwamba vijana wanaokuja hapa wanapata fursa kwanza pia ya kukutana na wasanii mbalimbali. Kuna program moja ambayo tunaita an Artist in Residence, ambayo ni wasanii kutoka sehemu mbalimbali duniani huwa wanakuja hapa kati ya wiki 6 mpaka wiki 8, na wakifika hapa wanashirikiana na wasanii walioko hapa. Kwa hiyo pamoja wanaweza kubadilishana mawazo, uzoefu pamoja na mbinu mbalimbali za kutengeneza sanaa zao. Lakini pia wasanii walioko hapa pia tunawatafutia fursa vile vile za kwenda katika residency zingine katika nchi mbalimbali duniani. Kuna vijana ambao wengi hapo wadogo wadogo ambao walipitia hapa, wamejifunza hapa. Wengine walikuwa ni vijana ambao walikuwa wanaishi maisha ya mtaani, lakini sasa hivi wamebadilisha maisha yao. Sasa hivi wengi wanajitegemea, wanasafiri nchi mbalimbali duniani kutokana na mialiko mbalimbali, wanakuwa featured katika vyombo vya habari vya ndani na vya nje kutokana na yale ambayo wanafanya. Kwa hiyo ningewashauri vijana wengi wa Kitanzania wasiangalie sanaa kwamba ni hiyo wanaiona kwenye TV tu kila siku, kwa maana ya kwamba mfano nikisema kwa ufupi tu, labda kama mfano labda muziki wa kizazi kipya kwa maana ya bongoflavour peke yake kama ndio sehemu ya kutokea. Ziko fursa nyingine nyingi. Unaweza kukuta mtu yuko mtaani huko labda ana kipaji fulani ambacho ungeweza kukileta hapa akakitumia na kukibadilisha kuwa kazi ambayo inaweza ikauzika. Na soko lake lipo, kwa maana kinachotakiwa kwanza kujifunza sanaa. Kwa mfano nikichukua mfano wa wachoraji. Sanaa ya kuchora lazima iwe na maelezo. Yale maelezo ndio yanachangia sana katika kuiuza sanaa. Kuna kijana hapa mdogo ambaye alikuja hapa kama mtoto wa mtaani, lakini alifika hapa akafundishwa sanaa na sasa hivi anafanya sanaa ambazo ziliuzika. Tumefanya exhibition hapa, alifanya sanaa na sanaa hiyo iliuzwa kwa fedha nyingi tu. Alifanikiwa kurudi tena katika familia yake, alimjengea mpaka nyumba mama yake mzazi kwa kutoka nyumbani kijijini, na alipata mwaliko wa kwenda Afrika ya Kusini mwaka huu, akarudi na sanaa zake zingine sasa hivi ziko katika gallery kubwa duniani ikiwemo Uingereza, London, pamoja na New York, pamoja na Paris na Bombay. Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza kusema kwamba sanaa ina fursa nyingi, badala ya kuangalia katika engo moja. Watu wajaribu nawakaribisha vijana wengi kuja Nafasi Arts Space tuweze kuwapa maelekezo, lakini vile vile wanaweza kuingia katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram na Facebook kwa ajili ya kupata taarifa zaidi za matukio yanayoendelea kila mara kwa mara. Asante sana.